Awali wafanyabiashara wa miraa wanaofanya biashara kando na barabara kuu ya Nairobi ya Embu kuelekea Nairobi katika kituo cha biashara cha PI katika kaunti ya Kirinyaga wamepewa hadi tarehe 7 Agosti kuondoka kwenye barabara kuu na kuhamia soko jipya la Gathoge lilojengwa mita chache kutoka kwa barabara kuu. Agizo la serikali ya kaunti ya Kirinyaga ni sehemu ya agizo la serikali ya kitaifa kuhamisha masoko yote kando ya barabara kuu kutokana na wasiwasi wa usalama barabarani kufuatia ajali ya hivi punde Londiani ambapo lori lilipoteza udhibiti na kuwaua watu zaidi ya 50. Rukia Bule ana mengi zaidi.
Mambo yanakaribia kubadilika kwa wafanyabiashara wa miraa wanaoendesha shughuli zao kando ya barabara kuu ya Embu na Nairobi. Wafanyabiashara hao wamepewa hadi tarehe 7 Agosti kuondoka kwenye barabara na kuhamia soko jipya la Gathoge. Lengo la mpango huu ni kuhamisha masoko yote yanayoendeshwa kando ya barabara kuu kutokana na matatizo ya usalama barabarani.
Pale ukiangalia pia hakuna choo, hakuna maji, wengine wanafanyia biashara hiyo ya miraa mbele ya biashara ya maduka ya watu, na ndio maana tunahimiza sana sana tuwatengenezee mahali, tuwajengee choo, tuwawekee maji, wahamie hapa Kathoge ili biashara yao ikuwe ni mzuri.
Hiyo biashara imekuwa, lakini tumekuwa tuko hatarini, na tungeomba tu watutafutie tu pahali safe ambao tutakuwa tukienda hapo na tutalipa ile pesa tutakuwa tukiitishwa.
Wafanyabiashara wa miraa wakiongozwa na mwenyekiti wao William Gachoki wamekaribisha mpango huo wa serikali ya kaunti ya kuwahamisha hadi mahali palipo na salama ili kuhudumu kwa usafi ufaao.
Pale wanahusia kando ya barabara, na ukiangalia unakuta kila wakati mtu anagongwa, magari inagongana kwa sababu ya ile msongamano iko mahali pale barabarani.
Bado katika kaunti ya Meru, wakazi wanaoishi mpakani mwa kaunti za Meru na Tharaka Nithi wamekuwa wakiishi kwa hofu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakisababisha migogoro ya ardhi. Mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu wengi, huku wengine wakikimbia makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Hiyo timu ya mashamba, wakati hiyo timu ya provincial administration itakapokuja na watu tumefukuzwa zaidi ya miaka 20, na huyo mtu amekuwa akilima hapo na pengine hata ameuzia mwingine, je, mimi langu litakuwaje?
Hii ni wakati wetu ya kutatua shida ya mipaka, shida ya mashamba.
Kuna mbuzi ya mwenyewe ulibeba, rudishia mwenyewe, umuombe msamaha.
Wakazi wa eneo hilo walihakikishwa kuwa watapata hati miliki zao za ardhi kwa wakati mwafaka. Rukia Bule, NTV.
Fungua.